Karibu tena mtazamaji, na shukran kwa kuendelea kusalia nami hapa kwenye taarifa za yanayojiri. Niendelee kukujuza yaliyoibuka na kugonga vichwa vya habari. Naam, tukisonga mbele ni kwamba zaidi ya familia 140 kutoka eneo la Kimasas, kaunti ya Nandi, watapokezwa rasmi ekari 350 za ardhi katika eneo bunge la Nandi Hills baada ya mahakama mjini Kapsabet kutoa uamuzi huo. Kampuni ya majani ya Eastern Produce Kenya Limited, yani EPK, ilikuwa inadai umiliki wa shamba hilo. Kwa sasa wakazi wa eneo hilo wanasherehekea uamuzi huo wa mahakama, ambapo mbunge wa Nandi Hills Bernard Kitur amesema wanasubiria tu masorovea kuendesha shughuli hiyo.
Watoto wetu wameteseka, watoto wetu hawakusoma kwa sababu tulinyang'anywa capital yetu ambayo tulikuwa tumeandaa shamba ambayo tulikuwa najua tutasomesea watoto wetu.
Na saa hii hata kotini tumesikizwa kama bottom up. Tunashukuru hiyo sana. Tunashukuru hata our Chief Justice kwa sababu tunaona sheria Kenya siku hizi ndio inafanya haki.
Tangu miaka yote tulipodhulumiwa na kutendewa mabaya yote na kunyang'anywa na kuwa superimposed, we had no chance.
Sasa leo tumekuja hapa kwa amani na furaha isiyo kifani as we take over and rectify an injustice that has been there for over 35 years. In 1975 jamii hii waliweza kuchanga 270,000, 247,000 wakati huo ambao walinunulia hii shamba iko hapa. So today it is a restitution. Leo ni sherehe ya kipekee when you are putting things right.